Moja watu walifumania mwanamke katika zinaa.
So one day there's a place they had got a woman in the act.
Huyo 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 huyo. Amen.
Amen.
Siku nyingi amehubiriwa mwanamke huyu.
This woman has been preached to for so many days.
Kuna Yesu anaokoa.
There is Jesus who saves.
Kuna Yesu anasamehe dhambi.
There is Jesus who forgives the sins.
Zinaa ni dhambi.
Adultery is a sin.
Amri iliwekwa ashikwaye apigwe mawe.
The commandment was put that one is caught should be stoned to death.
Lakini hata kama umelemewa na dhambi hizo,
But even though you have a problem with the sin, Jesus is there and he forgives.
Yesu leo yuko anasamehe. Lakini anaendelea tu yeye.
But he still goes on.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea tu yeye.
She still went on.
Madam hajashikwa, hajafumaniwa.
Provided she's not caught, she has not been ambushed.
Lakini siku moja akafumaniwa.
But one day, then she was caught in the act.
Hiyo njia ya kwenda kwa Yesu
The way to go to Jesus,
hata hakuambiwa ndio hii.
she wasn't even told that's the way.
Hata alisema msinishike.
She said, "Don't touch me."
Haleluya.
Hallelujah.
Akaijua mwenyewe anaenda
And she went her way
mpaka kwa Yesu.
until she met Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwongofu, anakaa kanisani, anasikiza Injili, hata anajua mimi na dhambi ile, na mimi ni mtu wa uchungu kweli, na mimi kweli ni mwizi, na mimi kweli sina uaminifu, na mimi kweli ni muongo, na mimi kweli ni mtu wa manunguniko, lakini muradi ni afya hana, hajapigwa mawe bado, ni mzima, mgongo hauumi, kifua ni kizima, kazi zake zinaenda vizuri.
Just a believer in church listens to the gospel. They know they have this sin. Then you're bitter. And truly I'm a thief. And truly I'm not faithful. And truly I'm a liar. And truly I'm mama. But provided they are whole, they have not yet been stoned. They are well. They have no backache. They have a good chest. And their works are going on well.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatoka na unyonge wake huo huo.
He will live with all his weaknesses and feebleness.
Lakini wacha dhiki imekuja sasa.
But once tribulations come,
Mungu hapendezwi na kuteseka kwa mwanadamu.
God is not pleased when man is afflicted.
Anasema mimi sipendezwi na kuteseka kwa mwanadamu.
He says, I am not pleased when man is afflicted, and I cannot afflict man.
Tena mimi siwezi kumtesa mwanadamu. Japo mhuzunisha na mrehemu.
When I grieve them, I have compassion.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwake, uzima uko, amani iko, njia zako ni nzuri, biashara zimesimama, anakuambia wewe hapo moyoni mwako unawaza nini?
Speaking to one, during your prosperity, there is wholeness and peace. Your ways are well. Your merchants are well. Then he says, in your heart, what are you thinking about?
Mbona wachukia mkeo?
How comes you hate your wife?
Mbona wadharau mumeo?
How comes you're despising your husband?
Si hicho ndio chanzo cha zinaa?
Now that's the reason for adultery.
Si nguvu hiyo imekushinda?
Then that strength has overcome you.
Si uende kwa pasita uongozwe?
Why don't you go to pastor so that he can lead you?
Lakini utaondoka na hukumu zako.
But you live with your condemnation.
Lakini heri yule
But blessed is he
hangoji kufumaniwa, hangoji mawe yameshikwa mkononi, huyo huyo
who doesn't wait to be caught in the act. They don't wait for the stones.
ana hukumu ya Mungu.
They have the judgment of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu hana furaha wewe unateseka, ndio unatafuta kuokoka.
Because God, he doesn't rejoice when you suffer, then you look for salvation.
Kuzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwake.
He speaks to one during their prosperous days.
Tusomee hiyo Yohana 8 kuanzia mstari wa pili uteremke hapo chini.
Read for us John chapter 8.
Wako waongofu namna hiyo,
We have such Christians.
hawatafuti Mungu mpaka wameshikiwa mawe,
They don't seek for God until the stones are hit at them.
kazi zimeharibika.
When the works are gone wrong,
Ndio mimi huwa nasikia sauti ya kutoa zaka lakini sitoi.
I hear the voice to give out the tithe, but I don't give.
Ndio mimi nilisikia sauti hii lakini sikuitimiza.
I had that voice, but I didn't fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana njia ni ngumu, kazi zimeharibika, mateso yamekuja, udhaifu umekuja.
Because the ways are so difficult, the works are destroyed, there is affliction, there is some feebleness.
Si kwamba hasikii hukumu.
It doesn't mean they don't feel the condemnation.
Ndio heri mtu yule anayetii sauti ya Mungu siku za kufanikiwa kwake.
So blessed is he who obeys the voice of God during their prosperous days.
Mama yule alipoona ameshikiwa mawe,
When the woman saw that the stones were almost hit, she ran to Jesus.
alikimbia mpaka kwa Bwana Yesu. Njia ya kumwendea Yesu alijua.
She knew the way to go to Jesus.
Tusomee.
Read for us.
Anza mstari wa pili hiyo Yohana 8.
John chapter 8, verse 2.
Anza wa 3.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst, they say unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his finger wrote on the ground, as though he heard them not. So when they continued asking, he lifted up himself and said unto them, He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. And they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest even unto the last. And Jesus was left all alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn thee. Go and sin no more.
Ni parefu lakini pana mafundisho.
It's somehow lengthy, but they are teachings here.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa mwongofu kanisani kama huyu mama huyu.
You can be a Christian in church just like this woman and being preached to and being warned for so many days, but provided they are whole,
Anahubiriwa, anaonywa siku nyingi, lakini mradi ni mzima. Hana cha mashauri, hana mimi na jambo hili limenishinda.
they don't have counseling. They don't say that I'm overcome with this problem.
Lakini shida imekuja, ndio anatafuta Mungu yuko wapi.
But once a problem comes, that's when they seek to find God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida imekuja, ndio anajua njia ya mhubiri yuko wapi, na pastor yuko wapi, na bishop mwenyewe yule mkubwa yuko wapi.
A problem comes, they know where the preacher is and where the pastor is and where the great bishop is.
Amen.
Amen.
Na hiyo shida hata angeona pastor hapa,
And that problem, he comes to see the pastor, but because they
lakini kwa sababu naye ni mkubwa hapo moyoni, anatafuta ile, anaona dhambi yangu hii ni ya bishop mkubwa. Kuna dhambi ya bishop mkubwa?
see that their sin is of the great bishop.
Dhambi ni dhambi tu.
A sin is a sin.
Amen.
Amen.
Mtu wa aibu.
One who is ashamed.
Ndio muwe humu watu wa kutengeneza maisha yenu.
So you should be here, people who amend your lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Usingoje kufumaniwa.
Don't wait to be caught in the act.
Mungu afurahii mateso ya mwanadamu.
God never rejoices in the affliction of man.
Umwe ndio sasa mimi na hili.
You get sick, that's when you say, I have this issue.
Hata pengine hungeanguka dhambini ya matendo, hata ukaingia mashakani.
Then maybe you couldn't have got into the trouble.
Tangu ni mawazo Mungu anaongea, wewe unawaza nini?
Even in your thoughts, God is warning you.
Na wewe mbona wa mawazo haya?
How comes you have these thoughts?
Lakini watembea kama walio safi mawazoni mwao.
But you're walking as if you're clean and pure in your heart.
Bwana asifiwe ndugu. Na wewe si ni muongo.
You are a liar.
Na wewe si mtu wa fitina.
Then you are one who is discord.
Na wewe si ni mwizi.
And you are a thief.
Na hukumu iko.
That's the judgment. It's there.
Hallelujah.
Hallelujah.